Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange wa Kimambi, Haji Sunday Manara na Ruby aliyekuwa ni mke wa Haji Sunday Manara. Tunamwita aliyekuwa ni mke wa Haji Sunday Manara kwa mujibu wa Mange Kimambi na posti ambayo ameiposti hapa ni kwamba Haji Sunday Manara ameshampa talaka tatu Mama Galibu, mpenzi wake huyo ambaye alimwagia sifa nyingi kipindi ameachana na Rushaynah. Mange Kimambi ameweza kushare moja ya video hapa ambayo anamchamba Haji Sunday Manara na kumnyoshea mikono na kusema kwamba baba wewe nimekuheshimu. Lakini Mange Kimambi baada ya kuposti moja ya video hiyo alikuja akasema kwamba Haji Manara shikamo kaka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Leo imebidi nivae kijola kabisa. Leo imebidi nivae kijola kabisa. Moja ya video ambayo nataka nikusogezeni, video ambayo inamwonyesha Mange Kimambi akimchamba akizungumza kuhusu Haji Sunday Manara huku akiwa amemvalia kijola. Mange Kimambi anadai ya kwamba Haji Manara ameshatoa talaka tatu kwa mke wake ambaye ni Ruby Mama Ghalib, ambayo mambo mengi alizungumza Mange Kimambi siku za huko nyuma akidai ya kwamba Ruby haishi na furaha kwenye ndoa yake kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya Haji Sunday Manara na Diamond Platnumz. Unaambiwa nyumba ambayo alipewa aishi na mke wake wa zamani ambaye ni Rushaynah imeshageuzwa danguro. Huwa anaenda kule na Diamond Platnumz, wanachukua wanawake, wanatumia madawa kulevya, wanakunywa pombe na mambo mengi mengi ya ajabu. Alishawahi kutuambia hayo maneno, lakini leo hii anakuambia kwamba Haji Sunday Manara ameshatoa talaka tatu kwa mke wake ambaye ni Ruby. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, Mange Kimambi anazungumza nini kwenye video hii hapa.
Leo imebidi nivae kijola. Iyo, yeah. Haya, mje kwenye app. Kaka Manara. Hey. Shikamoo kaka Manara. Shikamoo, shikamoo. Nimeweka mikono juu. Nimeweka mikono juu. Manara. Haji Manara kakaangu, nimeweka mikono juu. Haya, njooni kwenye app. Na habari mpya kaka ya msemaji wa taifa. Mje kwenye app. Halo. Digi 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 digi.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hii, video ambayo imekuwa na maoni mengi, video ambayo ameiposti Mange wa Kimambi akidai ya kwamba kwenye hapo kutakuwa na kitu. Lakini na sisi tunajitahidi kufuatilia, je, kuna nini ambacho Mange Kimambi anakizungumzia huko kwenye hapo mpaka kufikia hatua anamnyoshea mikono Haji Sunday Manara kwa kitendo hiki ambacho amekifanya kwa mke wake Ruby. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana wakimwagia sifa, ndo sababu kubwa ambayo nimeamua nikusogezea moja ya posti hii ambayo Haji Sunday Manara inasemekana, japo kwa Haji Sunday Manara sio official, lakini inasemekana kutoka za ndani kabisa kutoka kwa Mange wa Kimambi, anadai ya kwamba ameshapewa, yani Ruby ndo amemwacha Haji Manara kwa sababu Ruby ndo alimuomba Haji Manara ampe talaka, sio Haji Manara ameamua yeye tu kwa ridhaa yake yeye mwenyewe akampa talaka. Hapana, Ruby ndo alimlazimisha Haji Sunday Manara ampe talaka. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mange Kimambi anadai ya kwamba Ruby ndo amemwacha Haji Sunday Manara na sio Haji Sunday Manara amemwacha Ruby. Hebu acha tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya komenti. Lakini huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba hapo sasa kijola angetia na maji, maana Manara anahitaji kusuntwa haswa. Unaambiwa kijola hicho Mange Kimambi angekitia na maji. Wai maji, lakini huyu akasema hivyo, lakini mashallah penda sana weye. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema ila Mange nakupenda wewe hatari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanzo nilijua ni mdoli wa kuuza nguo ndo umemvalishwa kijola, kumbe ni wewe dada wa taifa. Watu jamani, unaambiwa mwanzo walifahamu ni mdoli. Lakini huyu hapa akasema kwamba badilika kama Badilika kama ya Mange tunayo tuko Kariakoo mtaa wa Raha Muhamadi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila we Mange ni kiboko wa Haji Sunday Manara, hatukuwezi, hatukuwezi hata kidogo. Huyu hapa akaja akasema kwamba da Mange, hicho kijola chako ni kama cha wale wadada watandika waliozalisha watoto 6 na wanaume tofauti tofauti, wakaachwa wapo kwao tu, wamegawana nyumba vyumba vya kupokea kodi. Wanauza vyao vitumbua na mihogo kila wiki kijola, kila wiki kijola kipya, sababu ya kwanza kusasambua buza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nitajikwaa kwa mbio hizi jamani, ninavyokimbia kwenda kwenye hapo sijui dada wewe umetulisha nini. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Mange anaongea vizuri jamani. Lakini huyu hapa akasema jamani, ungegundua kumbe ni bidhaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe kishundu unacho shoga yangu. Lakini huyu hapa akasema dada unachula. Kalima Story akasema anaoa tena jamani. Unaambiwa Haji Sunday Manara ataoa tena na ndoa yake watu kama kawaida watahudhuria na zawadi atapata na atapata na mtoto pia. Lakini matokeo yake jamani ni nini? Haji Sunday Manara ni mnyonyaji na anatesa watu kishenzi. Akaweka emoji za kucheka akasema kwamba kama utani hivi Mange anachambwa kama mchele chelewa jamani, tako linatikisika tena kiuno feni. Akaweka emoji za kucheka, we hii imeenda dada wa taifa, hii imeenda jamani. Akaweka emoji za makopakopa, anakuambia kiuno kama feni, dada wa taifa na kiuno kama feni. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.